Tazame sasa timu ya New Generation FC. New Generation FC ya mkoani Pwani imefanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano ya Samia Suluhu Hassan Cup yaliyolenga kuhamasisha Watanzania kujitokeza kuhesabiwa kesho Agasti 23 wakati wa zoezi la sensa ya watu na makazi, ambapo timu hiyo iliweza kufungwa na Palaso Palaso FC magoli 2-1.
Washindi hawa New Generation ndio wameibuka kidedea na kombe hilo la kukabidhi Ikulu kwa Rais Samia Suluhu.
Kutokana na ubingwa huo, timu hiyo sasa itakuwa na fursa ya kwenda kukabidhi kombe hilo Ikulu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na mkuu wa wilaya ya Kibaha Sarah Msafiri.
Zote zimecheza vizuri na kikubwa elimu iliyotolewa ni kuhamasisha kila mtu ambaye atakuwepo siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 aweze kuhesabiwa, kwa sababu sensa ni kwa maendeleo yetu.
Mashindano ya mechi za mpira timu 16 hapa leo ni fainali, na makundi mbalimbali yamefanya uhamasishaji katika halmashauri yetu kwa nyakati tofauti. Mwaka huu tumeona maajabu haya kwamba kila mmoja amehamasika.
Baadhi ya viongozi wa timu hizo wameelezea mwamko katika mashindano hayo ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi pamoja na elimu iliyowafikia vijana wa Kibaha.
Tunasema sisi kama Kibaha tuko tayari kuhesabiwa. Vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana sensa ya mwaka huu ina utofauti mkubwa.
Na kiujumla mimi na vijana wangu tuko tayari kuhesabiwa na tutatoa ushirikiano kwa asilimia 100 kwa kumsupport Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.